Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, lakini pia official Mrs Majizo, official Mama G kwa sasa hivi. Bana, jana alitoa fursa kwa mashabiki zake huyu Lulu waweze kumuuliza maswali kadha wa kadha kuhusiana na safari yake ya ujauzito mpaka kujifungua na mambo mengine kama hayo, ikiwa ni sehemu tu ya kuwafurahisha mashabiki zake na kuwajuza safari yake ilivyokuwa. Lakini pia ni maswali ya watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu kwamba Lulu alishika ujauzito lini, mbona aliolewa mwezi wa pili ule tarehe 16, unaona sasa imekuwaje mwezi wa pili alafu aje kujifungua mwezi wa 7 tarehe 16? Je, imekuwaje kuwaje? Bana, mbona tarehe zinafanana? Lakini pia mbona amejifungua hivi karibuni tu mara tu baada ya ndoa? Je, aliolewa akiwa mjamzito ama ni vipi? Sasa Lulu amepata kufunguka maswali yote ambayo mashabiki zake wamemuuliza na hakuacha kujibu hata moja mpaka pale alipoona, yani mpaka Insta story yenyewe ilivyofika ukomo wake sasa. Lakini pia hata akili sometimes inachoka kujibu maswali mengi. Yes, sasa ndivyo ilivyokuwa. Watu wengi sana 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 wamemuuliza maswali na hiyo inadhihirisha kabisa kwamba wengi walitamani kupata hii fursa kwa Lulu, kwa sababu unafahamu Lulu ni mtu ambaye anawa inspire watu wengi, pia ni role model kwa watu wengine. Kwa hiyo vitu vingi sana amepata kufunguka, lakini kubwa zaidi Lulu anakuambia hakupanga kupata ule ujauzito na hakujua uliingia lini, ila tu katika makadirio yake anakuambia ni mwezi wa 11 mwaka jana ndio uliingia, lakini ulivyoingia yeye hakujua. Aliona tu dalili akaona ni za kawaida tu, lakini hakujua kama ni ujauzito. Hebu twende sambamba na mimi nikusomea yale maswali pamoja na majibu ya Lulu. Aliwaambia mashabiki zake akamwambia labda tuulizane safari ya mimba, Ndio uliza sasa. Unafahamu kwenye Insta story kuna ile mtu ukijisikia tu one day unamwambia mtu akuulize chochote utamjibu ama kushauri ama kufanya nini. Kwa kila mmoja alijaribu kufunguka kwa Lulu, na Lulu kweli kabisa alimjibu kila mtu bila kuangalia huyu ni nani na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa aliuliza vipi kuhusu kuchagua harufu na vipi kuhusu kuchagua chakula na harufu? Lulu akamjibu akasema chakula sikuchagua, ila harufu aisee, sikutaka perfume wala marashi aina yoyote. Huyu hapa akamuuliza kabla ya kujifungua ulikuwa unatamani kupata mtoto gani? Alafu akacheka. Lulu akasema yeyote tu, japo siku zote nilitamani firstborn awe wa kiume. Hata jina la G nililokuwa najiita na babake miaka yote lilikuwa la wa kiume. Huyu hapa akamuuliza umechukua muda gani kupona mshono wa C-section na ulifanya nini mpaka umewahi kupona? Lulu akamjibu akamwambia nadhani jambo la kwanza inategemea na mwili wa mtu, lakini kikubwa ni mazoezi, sikujionea huruma kwa kweli. Huyu akamuuliza vipi kuhusu swala zima la kuoga? Lulu akamwambia kuoga nilipenda, nilikuwa naweza kuoga hata mara 10 kwa siku, kimbembe kwenye kupaka mafuta na kuchana nywele naweza kulia. Unafahamu kwenye ujauzito kila mmoja anamjia kwa staili yake, na watu wengi sana wanasema mtoto wa kiume ndo huwa anasumbua zaidi kwenye ujauzito. Kwa Lulu hapa anajaribu kushare experience aliyoipata kipindi alivyokuwa mjamzito. Anakuambia kwamba yeye alikuwa anapenda kuoga, lakini kwenye kupaka mafuta ndo kimbembe na kuchana nywele. Huyu hapa anamuuliza ulifanyaje kupata mimba jamani Lulu, yani mipango ya siku, ulifanyaje kupata mimba jamani Lulu, yani mipango ya siku ulizingatia au ilitokea tu? Lulu akamjibu kiukweli sikupanga, ni Mungu tu. Kwa Lulu anakuambia yeye hakupanga kabisa kupata ujauzito, ila ni Mungu tu. Huyu hapa anasema unanyonyesha kwa ziwa lako au unakamua na kumpea kwenye makopo? Akamjibu akasema nanyonyesha ziwa langu, ila kuna muda yanajaa na anakuwa amelala, inabidi nikamue ni hifadhi. Maswali ni mengi. Huyu hapa alimuuliza je, haukuharibika uso na chunusi? Unafahamu ni kawaida kwa watu kupata ujauzito wanakuwa hivyo. Sasa Lulu akamjibu anasema sikuharibika, ila wiki 2 za mwisho nilipata vipele kwenye paji la uso. Hapa huwezi kuona kwa sababu ya kofia, kwa sababu aliweka picha yake pale. Lakini huyu mwingine alimuuliza ulifanyaje fanyaje ukapata mimba? Hapa sasa jamani, mtu anauliza eti ulifanyaje mpaka ukapata mimba? Huyu hapa akamwambia si nilifanya mchezo mbaya. Of course hiyo inafahamika, ili upate mimba lazima mkutane. Sasa huyu ni kama utani fulani vile alimjibu, kwa sababu mtu inajulikana kabisa kwamba ukifanya kitu fulani unapata mimba. Kwa hiyo alimuuliza ulifanyaje ukapata mimba? Lulu akamwambia nilifanya mchezo mbaya. Mwingine hapa alimuuliza je, ulipanga au mlipanga kutokuzaa kabla ya ndoa? Lulu akamwambia yes, sio tu kabla ya ndoa, ila kabla ya kumaliza baadhi ya mipango yetu, ila Mungu akaamua kutubariki miezi michache kabla ya ndoa, tukiwa kwenye mafundisho ya ndoa tayari.
Sijui umemwelewa. Yaani huyu shabiki alimuuliza, je, ulipanga au mlipanga kutokuzaa kabla ya ndoa? Lulu akamjibu akamwambia yes, sio tu kabla ya ndoa ila kabla ya kumaliza baadhi ya mipango yetu. Kwa suala la kuzaa walishalipanga kwamba hatuwezi kuzaa kabla ya ndoa, ni tukiona na kumaliza baadhi ya vitu, kujiandaa kabisa kwa ajili ya kupata mtoto, ndivyo itakavyokuwa. Lakini ndio hivyo, Mungu akaamua kuwabariki miezi michache kabla ya ndoa, na kuambia walikuwa kwenye mafundisho ya ndoa, ndipo Lulu akapata ujauzito pasi na kutarajia. Huyu hapa alimuuliza sasa hapa kwenye hili jibu nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna watu ambao walifikiri Lulu aliolewa haraka kwa sababu ya ujauzito. Na kama kuna watu walikuwa wanasema ndio maana Majizo alifunga ndoa na yeye kwa sababu alijua kuwa ni mjamzito, kwa sababu kuna watu ambao walihesabu miezi kabisa kwamba uolewe mwezi wa pili alafu uje kuzaa mwezi wa saba, ina maana probably Lulu aliolewa na ujauzito. Wengi wakasema Lulu baada ya kuona mjamzito akaamua kufunga ile ndoa haraka haraka, na ndio maana hata sherehe haikufanyika. Lakini hapa Lulu anakuambia kwamba yani tuseme ni Mungu tu aliamua kuwabariki miezi michache kabla ya ndoa, na walikuwa tayari kwenye mafundisho ya ndoa. Ina maana tarehe ya ndoa ilishakuwepo na mafundisho yalishaanza. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa tayari kilishapangwa kabisa kwa habari ya ndoa, sio kwamba mimba ndio imefanya waweze kuoana. Hapo amejaribu kuwajibu wale wote ambao walikuwa na maswali hayo pia. Huyu hapa aliuliza akamwambia, ulisex siku gani ukapata baby boy? Huyu hapa akamwambia hata najua sasa, sikuwa najua hata kama nitapata mimba. Ona, Lulu hakujua kabisa kama atashika ujauzito ama atapata mimba. Huyu hapa alicomment, huyu hapa aliuliza, sina mtoto wala sijawahi pata mimba, ila natamani kujua baby boy anapatikana lini. Lulu akamjibu akamwambia, kitaalamu inaaminika mbegu za kiume ziko fast na hazikai muda mrefu kama mbegu za kike. Zinaweza kukaa masaa 24 tu, zaidi ya hapo zinakufa. Wakati wa kike zinaweza kukaa masaa 72. Kwa hiyo ukitaka baby boy, make sure unafanya mchezo mbaya siku moja kabla evolution na siku ya evolution yenyewe au siku ya evolution yenyewe. Hii ni science. Ila omba Mungu pia. Na pia wanawake tuna mbegu za kike tu X, wanaume ndo wana mbegu za kike na za kiume, yani X na Y. So gender ya mtoto mostly inachangiwa na baba. Hapa amejaribu kushauri kisayansi zaidi. Lakini mwingine hapa alimuuliza, ulitumia dawa gani kipindi chote cha ujauzito? Akaonyesha pale ile prenatal. Lakini kuna maswali mengine pia mengi mengi tu. Huyu hapa alimuuliza kwamba ni chakula gani ulikuwa unapenda na kuchukua na kuchukia wakati wa ujauzito? Lulu akamjibu akamwambia, mimi nilikuwa bulldozer, kila kitu twende. Lulu anakuambia alikuwa anakula karibia kila kitu. Kwenye picha hapo inaonekana ni mihogo hiyo ndio anayokula. Mwingine hapa alikuja akauliza, unawaambia nini watu ambao wamekata tamaa katika suala la kutafuta mtoto? Lulu akawajibu akasema wasichoke, Mungu anajibu kwa wakati, wasiache kumwomba. Huyu hapa anasema why ulichelewa kujigundua kuwa una mimba au unachelewa kwenye siku zako, unaona? Huyu Lulu akamjibu akamwambia ilikuwa ni kipindi ambacho nina kazi nyingi, so wakati najisikia kama kuumwa nilihisi uchovu wa kazi na kuwa busy bila kupumzika. Kwa Lulu hata mimba ilivyoingia hajui, na hata hizo dalili na za mimba alichelewa sana kufahamu kwa sababu tu alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo akijisikia vibaya tu anaamini kwamba huu ni uchovu, hakuamini kabisa kwamba ni dalili za mimba ama tayari ana mimba. Huyu hapa aliuliza akasema, ni kweli mwanzo ulikuwa huwezi kupata mtoto Lulu? Akamjibu, sio kweli, nimepiga sana pitu, alafu akaandika joking. Then akamalizia sikuwa tayari tu. Kuna wengi sana walikuwa wanaamini kwamba Lulu alikuwa ana uwezo wa kushika mimba sijui na nini. Kwa hiyo hapa amejaribu kuwajibu akasema si kweli, kwa sababu alipiga sana pitu, yani alikuwa anazinanilia mimba nyingi sana. Huyu hapa alicomment, I mean aliuliza kwamba rumu zivo jamani zilivyojaa una pregnant, yani tetesi zilivyojaa kwamba una pregnant na unakataa, binafsi ulikuwa unajisikiaje? Lulu akasema sikuwahi kukataa wala kukubali, niliacha ziwe rumo tu. Huyu hapa aliuliza hii nitarudia. Huyu hapa aliuliza mimba ndo ilileta kikwazo cha wewe kutokufanya bridal shower, baby shower na sherehe ya ndoa? Yani ni kama aliuliza, lakini Lulu akasema hapana, sikutaka tu, hivyo vyote havikuwa kipaumbele kwa kipindi hiki.
Hii pia ni maswali ya wengi sana walikuwa wanataka kufahamu pia ni kwa nini Lulu hakufanya bridal shower. Unaona kwamba kabla ya harusi unafahamu inakuwaga bridal shower, lakini pia hata sherehe ya harusi ya kufanya, lakini pia kuna baby shower na sherehe ya ndoa pia. Huyu anauliza kwamba mimba ndo ilikuwa ni kikwazo ama ni vipi? Lulu akasema hapana, hakutaka. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini hakufanya sherehe, ni kwa nini hakufanya baby shower, Lulu kabisa hakutaka kwa sababu hakuona kama ni kitu ambacho kina kipaumbele. Huyu hapa anasema vipi G analia sana mnakesha au? Lulu akasema he's such a cool kid. Akilia ni njaa au anataka umbadilishe diaper. Analala muda mwingi, hata siku akiamua kukesha ni anataka attention tu, sio kulia. Huyu hapa anasema unapenda mwanao awe mtoto wa namna gani? Lulu akajibu akasema awe mtoto atakayeishi kumpendeza Mungu, cause naamini akimpendeza Mungu eventually atatupendeza na sisi na watu wengine wote. Huyu hapa anasema ulikuwa unatumia uzazi gani wa mpango kabla? Ni hizo pitu kweli au? Lulu akamjibu kiukweli sijawahi kutumia njia yoyote ya uzazi wa mpango zaidi ya kuhesabu kalenda. Huyu hapa anasema hivi huna shughuli ndogo, mbona hukufanya baby shower? Hawa alikuwa anamwambia na hivi tunakujua kwamba hauna shughuli ndogo, wewe mbona haukufanya baby shower? Lulu akajibu sikuona umuhimu wa kufanya. Huyu hapa anasema you said hautozaa nje ya ndoa, what went wrong? Oh no, let me put this what was not happen. Unaona? Yaani hapa anajaribu kumwambia kwamba alisema kwamba hawezi kuzaa nje ya ndoa, sasa imekuwaje? Lulu akasema mimi nilisema hivyo na Mungu akafanya uamuzi wake. Kwamba Lulu alikuwa anatamani sana kutokuzaa kabla ya kuolewa, lakini ndo hivyo, anasema yeye alipanga yake, lakini Mungu akafanya uamuzi wake. Na akasema a reminder, yani kitu cha kukumbuka. Anasema nilishatangaza ndoa na nilikuwa mke mtarajiwa tayari, kwa maana kwamba ndoa mimba imekuja kipindi ambapo alishatangaza ndoa na tayari alikuwa ni karibu aolewe. Huyu hapa anasema mimi ni mtu nakupendaga sana na viiga vizuri vingi unavyofanya. Vipi unanishauri nibebe mimba? Lulu akamwambia katika vitu hutakiwi kuiga ni kuwa mzazi. Hakikisha upo tayari kimwili, kiakili, kiroho and of course kiuchumi. Huyu hapa anasema sisi you have ever thought of kumfungulia G account ya IG? Hili ni swali la wengi pia, watu walikuwa wanajiuliza, unafahamu ni kawaida ya mastaa wengi sana kuwafungulia watoto Instagram page zao ama akaunti zao. Kwa Lulu pia aliulizwa akasema hapana, tena herufi kubwa. Akaendelea kusema nadhani nitaacha mpaka akue mwenyewe afanye maamuzi, inawezekana yeye hataki kujulikana. Kwa Lulu anakuambia mtoto wake yeye hatamfungulia akaunti mpaka atakapokuwa yeye mwenyewe na kujitambua atajifungulia akaunti yake, kwa sababu unaweza ukafanya jambo hilo alafu kumbe mtoto hataki kuwa famous. Kwa hiyo Lulu amemwachia mtoto wake akikua ndipo aanze matumizi ya simu, ndipo ajifungulie mwenyewe akaunti yake na issue nyingine kama hizo, akiwa na uelewa wake binafsi. Huyu hapa anasema kabla ya kupata mimba ulikuwa unatumia kinga gani? Maana una muda kutoka pete mpaka ndoa. Lulu akamwambia ni kalenda tu, ila watu wabaya, kwa hiyo mlikuwa mnanihesabia. Na ni kweli. Huyu hapa anasema mwezi uliopata ujauzito nakumbuka labda ilikuwa siku fulani. Jamani. Huyu hapa anasema baada ya kufanya hesabu zangu, I mean Lulu sasa anamjibu kwamba baada ya kufanya hesabu zangu za hapa na pale, kuna siku hiyo naikumbuka na ndio nikifanya hesabu inaangukia hapo hapo, ilikuwa mwezi wa 11. Kwa kuwa Lulu anakuambia yeye hajui kabisa ni siku gani ambayo alipata ujauzito. Kwa hiyo huyu hapa alivyomuuliza hivyo anasema baada ya kufanya hesabu zake sasa, kwa sababu haelewi ni siku gani, kila akifanya kuna hiyo tarehe ama siku ambayo inaangukia hapo hapo, ina maana ni mwezi wa 11. Na ukipiga mwezi wa 11 mpaka mwezi huu hapa wa 7 ambao amejifungua, unaweza kupata hiyo miezi ya ujauzito. Huyu hapa aliuliza, je, ingetokea umepata mtoto wa kike ungeendelea kumuita G au ungebadilisha jina? Lulu akajibu akasema angeitwa G hivyo hivyo. Jina langu la G lilikuwa la kiume cause nilitamani mtoto wangu wa kwanza awe wa kiume. Lakini baadaye nikaambiwa kwa sababu nimetaka sana wa kiume naweza kupata wa kike, so ikabidi tuwape tena jina la G ambalo ni unisex. Kwa hiyo yeye anasema kabisa kwamba alikuwa anatamani kupata mtoto wa kiume. Lakini ndo hivyo, kuna wale wanasema mtu ukitamani kupata mtoto wa kiume basi unapata wa kike, lakini jina la G walikuwa wameshaliweka tangu awali. Kwa kuwa walishaanza kujiita hivyo hivyo, kwa hiyo ndo hivyo limetumika, na hata angekuwa mtoto wa kiume pia angeitwa, wa kike pia angeitwa hivyo hivyo G kwa sababu ni uni. Huyu hapa aliuliza ulikuwa unamchukia nani ukiwa na mimba? Akaandika hapa huyu I Yaani nilikuwa simchukii, ila tukiwa location nilikuwa nikimuona nasikia makwazo tu. Huyu ni mtu ambaye aliigiza naye kwenye ile mimi ile. Yes. Huyu hapa mwingine hapa aliuliza, what was your favorite food during your pregnant period? Yanamwambia ni chakula gani ambacho ulikuwa unapendea? Lulu akasema everything, ugali wa dona zaidi. Aisema maswali ni mengi waliokuwa wanamuuliza Lulu, lakini huyu hapa akasema why uliamua kufanyiwa C-section ukuamua kusubiri tarehe ya kujifungua? Lulu akasema kulikuwa na uwezekano wa kupata shida kama ningesubiri zaidi. Unakumbuka Mange Kimambi alituambia kwamba Lulu amejifungua tarehe ambayo hakupaswa kujifungua. Alitaka kujifungua labda karibia tarehe za mwishoni mwishoni huku, lakini alijifungua tarehe ile ya 16. Na hapa anakuambia kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kupata shida kama angeendelea kusubiri mpaka ile tarehe ambayo angetakiwa kujifungua, na ndio hivyo amejifungua kwa operation, unajua eh. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini ile tarehe ya 16 mwezi wa 7 hakutakiwa kujifungua, tarehe yake ilikuwa ni ya mbele. Huyu hapa aliuliza, uliandaa baby nursery room au utakuwa unalala naye kwenye bedroom? Lulu hapa akaposti chumba cha mtoto wake G, then akasema boss G ako na room yake. Huyu hapa anasema ulitamani upate mtoto ukiwa na umri gani? Lulu akamjibu nilitamani kupata firstborn nikiwa na miaka 22 au 23, lakini huo umri ulivyofika nikaona bado sipo tayari. And kutoka moyoni sikuhisi amani kuwa na mtoto kwa kipindi hicho. Maswali ni mengi, ni mengi sana, lakini Lulu alijaribu kujibu kila swali kwa namna ambavyo alikuwa anaweza. Huyu hapa anasema ulikuwa unampenda nani the most na ulikuwa unapendelea nini? Huyu Lulu akamjibu alikuwa anampenda mume wake na mama yake. Yaani mume wangu na mama yangu niliwapenda mno na nilikuwa napenda kula na kulala. Mwingine akasema siku ya kwanza mtoto kucheza hukushtuka au kuogopa? Say hi to G. Akasema siku ya kwanza nusu nikimbie. Sasa sijui nilikuwa nakimbia tumbo na acha wapi. Wewe anasema kwanza I love you. Pili naomba kuuliza ulivyokuwa na mimba ulikuwa unausahau vitu? Lulu akamwambia mno, kumbukumbu sijui zinaendaga wapi. Huyu hapa anasema akauliza, je, una mpango wa kutuonesha G sura yake au atajionyesha akikua? Lulu akasema hilo la pili ndio jibu. Anamaanisha kwamba ana maana huyo G yeye hatomuonyesha wala hatomfungulia akaunti yake mpaka pale atakapokuwa yeye mwenyewe ndo ataamua kujionyesha ama ni vipi. Huyu hapa aliuliza siku unaenda kujifungua ulikuwaje? Akaposti video yake pale siku anaenda kujifungua akasema hapa ndo nilikuwa naelekea. Huyu hapa anasema I can't imagine the male version of you. Obs, he must very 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 handsome. Lulu akasema very handsome, mashallah. Siwezi nikazisoma zote hizi. Huyu anasema kati ya G na babake kwa sasa unampenda nani zaidi? Lulu akajibu mmeanza uchonganishi, mnaweka mtu kati sio? Na ni kweli hili swali ni gumu sana kulijibu. Eti kati ya mtoto wako wewe na mume wako unampenda nani zaidi? Hivi unaweza kulijibu hili swali? Hebu kwenye upande wa comment hapo nawe utaniambia. Huyu hapa anasema vipi ulianza maandalizi ya kununua nguo za G ukiwa na miezi mingapi ya mimba? Anasema nilianza siku ya birthday yangu tarehe 16 mwezi wa 4, nilienda dukani nikanunua nguo za G kama zawadi ya birthday, hapo mimba ina miezi 5 labda. Huyu anasema how is Babu G? Ulifurahi kiasi gani? Uje Moshi tukupikie mtore. Babu G ni baba yake sasa na Lulu. Anasema alifurahi sana maana ndo mjukuu wake wa kwanza. Alafu hapa ka screenshot baba yake alivyompongeza mara tu baada ya Lulu kupata mtoto. Akaandika baba yake ujumbe wake aliyomtumia Lulu, anasema I hope you and Baby G you are quite well and now well recovering. Hongera na pole sana mwanangu. Najipanga kuja kukupongeza na kukupa pole physical and to have a glass of my first grandchild whom I am very proud of. Stay blessed. Kwa hiyo ndo hivyo bana, lakini baadaye Lulu akaja kutuambia jamani, nanilia ni mengi sana, iseme mmekomesha sehemu ya kusoma maswali yenu, sioni tena maswali kama yote mpaka kiulizo kimedisappear. Basi akasema basi, but until next time. Maswali ni mengi, mi pia mengine nimearuka, lakini ndo hivyo, kila mmoja alikuwa anajaribu sana kutaka kupata experience ya ujauzito na mambo mengine kama hayo. Embu drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii sana.